Tupo kwenye tukio lingine la kutoa zawadi kwa washindi wetu wa Magifti Double Double. Tumeshafanya draw tatu na leo tunatoa tena zawadi. Mpaka sasa tumeshapata washindi zaidi ya 50 ambao wamekuja na wenzi wao au ndugu zao kupokea zawadi pamoja. Tumeshapata washindi ambao wameenda Zanzibar kufurahia mazingira mbalimbali ya Zanzibar ambao wamesharudi salama, na pia tuna washindi ambao wameenda Dubai kufurahia mazingira mbalimbali ya Dubai ambao wanarudi leo hii. Washindi walioenda Dubai ni 16 na walioenda Zanzibar ni 12. Lakini promo yetu bado inaendelea mpaka mwakani. Kwa hiyo endelea kufanya miamala mbalimbali ya Tigo Pesa, endelea kununua vifurushi kwa njia yoyote ile ili uweze kushinda zawadi mbalimbali kama pesa, vifaa vya electronics pamoja na zawadi kubwa kabisa ya gari ya Toyota Urban Cruiser au Suzuki Fronx.
Wa pesa taslimu. Washindi wengine wapo mikoani ambao wameshinda vifaa vya kielektroniki. Kwa hiyo hapa tuna washindi wa pesa taslimu shilingi milioni moja moja pamoja na yule aliyejipatia shilingi milioni 5. Semaji, nipo tayari kugawa zawadi za washindi ambao wapo hapa Dar es Salaam kwa niaba ya wenzao ambao wameshinda wako katika mikoa mingine nje ya Tanzania. Nipende sasa kuwakaribisha washindi, tukianza na yule wa jackpot ya leo milioni 5, aje nimkabidhi hapa zawadi zake.
Majina naitwa Janet Mgweno, ni mkazi wa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Shekilango. Nilipigiwa simu siku ya Jumatano na namba 100, nikaambiwa nimeshinda magifti double double. Sikuwa serious kihivyo, nikasema kweli umeshinda shilingi milioni 5. Nilikuwa shocked, lakini nikasema, nikarudia tena, we ni nani? Akajitambulisha dada, akaniambia umeshinda, unatakiwa uje ofisi zetu. Akanipa location, nikarudia tena, maana sikuamini kilichotokea, lakini basi niamini ndivyo ilivyokuwa. Namshukuru Mungu sana kwa kupata chance kama hiyo, lakini pia ninashukuru kwa sababu pesa hiyo itanisaidia katika mambo mengi, especially kipindi hiki cha sikukuu. Mimi ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali, itanisaidia kwenye mambo yangu baadhi, na pia ninajua nita help watoto wangu, nita help baba yangu na watu wangu wa karibu kipindi hiki cha sikukuu.
Yes. Unafikiri imekuwa kuwaje hadi wewe, kwa nini uwe wewe?
Sijajua kwa nini iwe mimi, lakini huwa natumia sana mtandao wa Tigo kwenye miamala, hasa kutoa pesa, kuweka. Alafu pia mimi ni wakala wa Tigo, lakini sidhani kama wakala ndio umefikisha, kwa sababu huwa mara nyingi nikitumiwa, napenda kutumia pesa zangu zitumiwe kwenye Tigo, kama mtu ananilipa wanafanya nini, then na transfer kwenye namba ya uwakala kwa ajili ya kuongeza biashara, na pia kutumia Tigo Pesa kuweka vocha, kumtumia mtu. Kwa hiyo huo ndio ulionipatia ushindi.
Kwa majina naitwa David Bombek, natokea Changanyikeni, Dar es Salaam. Siku ya Jumatano nilipigiwa simu na namba 100 ya Tigo. Kwenye simu yangu na line moja tu ya Tigo. Hivyo nilipigiwa namba 100 ya Tigo, nikapokea. Mara nyingi huwa sipokei kwa sababu nikawa nahisi mambo yale yale kila siku, labda vifurushi na nini, lakini mara huu nilipopokea aliongea mdada wa huduma kwa wateja. Alikaniambia kwamba nimeshinda shilingi milioni 1 kwenye promotion ya Magift Double Double. Mara ya kwanza sikuamini kwa sababu sijawahi kushinda chochote kile kupitia masuala ya simu. Ikabidi nimuulize vizuri nimeshinda shinda vipi? Hapo akanieleza kwamba nimeshinda kwa sababu nafanya miamala na Tigo Pesa. Mimi miamala yangu mingi nafanya Tigo Pesa, kama nalipia, mimi nasoma chuo, kwa kama nalipia ada za chuo, nalipia bima, nalipia mambo yote yale, mitihani, kila kitu. Hata kama nanunua vifurushi na kila kitu nafanyia kupitia Tigo Pesa. Kwa hivyo ndivyo nilivyokuja kushinda hiyo milioni 1. Kwa Watanzania wenzangu nawapa rai kwamba hiki kitu kipo serious na kimenyooka. Kwa wanaotumia Tigo ni vizuri kuendelea kufanya miamala mara kwa mara. Mimi ni mshindi wa leo, kesho naweza kuja kuwa mshindi mwingine anafanya anavyofanya mimi kwa kutumia Tigo Pesa.
Yes, 1M moja hii hapa msimu wa sikukuu, wewe kama mwanachuo nafikiri itakusaidia nini?
Sawa. Katika msimu huu mimi kama mwanachuo na vitu vingi vya kufanya. Kwanza inabidi nifanye masuala ya kulipa bima, pia naweza nikafanya kusafiri. Kwa sababu mimi pia naishi hapa lakini sio mzaliwa hapa. Hivyo naweza nikasafiri kurudi kwetu.
Pia na wadogo zangu naweza nikawapikia chochote na wazazi pia. Kwa hiyo kila mtu anaweza kufaidika kutokana na ushindi huu niliopata kipindi hiki cha sikukuu.
Kwa majina naitwa Luvilo, natokea Mabibo, Dar es Salaam. Nilipigiwa simu siku ya Jumatano na namba 100, akajitambulisha ametoka Tigo, akaniambia nimeshinda kwenye promotion ya Magifti Double Double kiasi cha shilingi milioni 1. Mara ya kwanza nilidhani ni scam, ila nilivyoangalia ni 100 nikajua kweli hawa ni Tigo. Nilifurahi sana kushinda ile milioni 1. Lakini pia nadhani kilichofanya nipate milioni 1, nafanya sana miamala kwa kutumia Tigo, nafanya sana malipo kwa kutumia Tigo, nanunua luku kwa kutumia Tigo, transactions zote ninazozifanya nazifanya kwa kutumia Tigo. Hii milioni 1 tunajua hii ni Disemba. Disemba usipokuwa na kibunda lazima ukae kinyonge. Kwa hiyo milioni 1 itanifanya nivimbe Disemba, sikukuu ziende vizuri. Pia na Januari pia tunajua Januari ngumu, mara nyingi kibunda waga kinaishaga hii Disemba. Lakini pia hii itanisaidia kunipush Januari iishe vizuri.